Je, maisha ya Marekani yakoje? Kama hapa New York City kwa mfano. New York City ni mji fulani ambao umechangamka sana, ni rahisi kupiga hela yani. Yaani kufanikiwa haraka haraka ni rahisi kuliko miji mingine yoyote ambayo wabongo wengi wanaishi ambayo imepooza, niko slow. New York City sio mji wa slow. New York City unaweza kufanya kazi kwa wiki ukalipwa dola 700 kwa kazi ya kuosha vyombo tu restaurant, na vyombo vyenyewe uvioshi kwa mkono, unaviosha na mashine, unavitia, yani wewe kazi yako ni kuvipanga kwa sababu vinajiosha vyenyewe, unapata hiyo hela. Au ukifanya kazi kwenye masupermarket una uwezo wa kulipwa dola 600, 700, na hapo yani kwamba bili zako zote zina cover vizuri yani, na unabakiwa na hela kibao. Unaona bwana? Sasa wabongo wengi ambao wanaishi vijijini au miji midogo midogo huko, kazi zao zinakuwa slow na hela wanazolipwa ni ndogo. Mtu unakuta anakaa labda mji huko uko kimya sana, anafanya kazi kwa wiki analipwa dola 300, ambayo kazi hiyo hiyo ambayo ukiifanya labda New York City unaweza ukalipwa dola 700 mpaka 800 hadi buku sometime, ina depend na mwenyewe jinsi unavyojituma na masaa ambayo unapambana nayo unafanya kazi. Ushaona bwana? Kwa mimi nitawashauri kwa anayetaka kuingia Marekani, kuna njia ambazo naweza nikakufundisha ukaingia Marekani. Kuna hela kidogo tu itakucost. Kama upo tayari pia unataka kuingia Marekani siku moja, ni cheki mapema sana, ni cheki. Ni cheki kwenye comment, nitakupa namba yangu hapo ya WhatsApp, utanicheki vizuri. Alafu tutazungumza. Alright.